Sielewi hizo vitu zako zenye unakula, nikikutuma hii, yani sijui unafanya nini. Mimi hata nashindwa.
Sasa mama, unajua bi mkubwa aishangaza sana. Kwa hivyo kwa nyumba mimi ndo naingia peke yangu hapa ndani.
Wewe umeiba pesa hapa ndani na sijui umeenda kununua nini, ama umeenda kununua hizo vitu zako zenye unakula.
Wale watoto wale watoto wa jirani sasa wameshinda hapa kuangalia TV.
Watoto wa jirani wa gani?
Wameshinda hapa kuangalia TV.
Wewe ndio umeingia hapa, yani siku hizi yani hata hueleweki.
Sasa mimi ona bi mkubwa bana.
Nikikutuma kitu kingine unaniletea kitu kingine.
Ah, bi mkubwa, hizi ishu zako walai mtaizingua. Unajua mimi tamia mjini kila siku.
Yaani wewe mtoto hata sijui nikufanyeje. Yaani hata sijui babako alikuwa nini alikufa mapema.
Yaani kitu kikwambia ni nini?
Angekuwa hapa akaona hizo shida zako.
Wacha nikwambie mama, utazinguana. Juu mimi siwezi chukua hela hapo ndani.
Alafu nataka nikutume leo ukafanya tena mambo yako kama vile ulifanya juzi.
Unaona?
Yaani mtoto hata sijui nifanye. Yaani sijui nikufanyeje.
Wa Kinondo, Kinondo, ndio kupiga mjani huku.
Oya bigi. Ah, kweli mwanangu.
Si
Eh,
Uko na fomu fresh.
unaona, alafu naongea, yaani mtoto
tangu bwana.
Ah, poa poa.
hata sijui nitamfanyaje mimi. Yaani shida.
Ende bwana.
Kweli kulea mtoto peke yako. Eh, hiyo. Yaani hata sitaweza.
Wewe mwanangu, nimekuletea fomu hapa.
Oya. Fomu sio? Basi bi mkubwa mwanangu siku hizi azingua wapendi nikichoma kabisa.
Acha naye.
Hata ile temu unanishtua mwanangu alikuwa ananiambia eti ataka kunituma.
Eh,
Nataka kucheki kama anyoni kule.
hamna noma. Changamka mwanangu,
Bi mkubwa siku hizi mzenguaji kweli.
changamka.
Hapendi nikitoa leo kwa asubuhi asubuhi. Tena anateta sana kuhusu hizi vitu zangu.
Eh. Wa fastika. Wa freshi basi. Tuchekiane wa baadaye.
Bi mkubwa, nimerudi, ongea sasa, ulikuwa unaniambiaje?
Sema, ulikuwa umeenda wapi?
Ah, nilikuwa naongea na mshikaji wangu hapo nje kidogo.
Yaani shida yako na kuongelesha wewe unaenda. Yaani wewe mtoto sijui watakaje.
Sasa mama, mbona mimi nimerudi? Kama ningekuwa mtu basi ningeenda.
Sasa hivi nataka kutuma sabuni. Nenda uniletee sabuni ya unga na unga.
Sabuni ya unga na unga.
Eh.
Sawa mama.
Uharakishe, nataka kufua.
Sawa sawa bi mkubwa, basi leo utanioshea mpaka zile zangu.
Nimekutuma nini? Hebu njoo, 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 njoo.
Sasa mama, mbona unapenda kuniregesha tena chekechea mama?
Njoo hapa.
Si nimeelewa, si umeniambia sabuni ya unga na unga.
Nimekutuma nini? Haya sawa, harakisha, enda ununue vitu zako.
Hizo habari mama za kuniregesha mtoto kila mara ukinituma unaniuliza nimekutuma nini?
Kwa sababu akili yako ni ya kitoto.
Ishu gani mama bana? Mimi mwenyewe mtu mzima naelewa bana.
Akili yako ni ya kitoto, ukitumwa hiyo fanya hii. Ah, enda ukae huko kabisa, usilete hizo vitu.
Naona bi mkubwa mama. Sawa.
Eh, una yeye amekaa sana.
Ah, bi mkubwa nimerudi, nimekaa sana vipi?
Eh, afadhali leo umeleta sabuni.
Alafu cheki mama. Leo mama nimecheza kama Pele yani. Wajua wewe unafanya mahesabu tofauti.
Nakuona umeleta sabuni.
Leo nimepiga mchakato nimeleta mpaka change.
Mpaka umerudisha change.
Ile pesa ilikuwa haitoshi. Si ndio? Sasa shika mama.
Mbona nimekutuma unga na sabuni?
Sasa si umenituma sabuni ya unga na sabuni, na mimi sabuni ndio hii, unga ndio huu hapa ndani.
Sasa unga wa kupika uko wapi wewe mtoto?
Sasa
Mbona wataka kuniua wewe?
wewe si umenituma sabuni ya unga.
Sasa watu watalalaje sasa hivi?
Wewe umenituma sabuni ya unga na unga, na mimi nimekuletea sabuni na unga.